Bana Diamond Platnumz aka Young Oze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale leo amefanya interview katika kituo cha Wasafi FM ambapo interview ilikuwa ikiruka live kupitia Wasafi platform zote. Tunaongelea Wasafi katika YouTube, tunaongelea Wasafi Insta Live, kwa hiyo vitu vilikuwa live kabisa. Sasa moja kati ya vitu ambavyo ameweza kuviongea Diamond Platnumz nataka nikusogeze navyo. Unajua sitaweza kusummarize interview nzima, lakini nitakupa zile dondoo za msingi ambazo ameweza kuzisema Diamond Platnumz aka Young Oze Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale. Moja kati ya vitu ambavyo ameviongelea Diamond Platnumz ni kutangaza kwamba bado yupo katika mchakato wa kuweza kuitafuta timu ambayo atakuwa akimiliki yeye, na yeye ndo atakuwa kama msimamizi mkuu wa timu hiyo, lakini sasa hivi bado hajaiweka wazi. Lakini alichokifanya pamoja na uongozi wake ni kuanza kuweka makombe tofauti tofauti ndani ya ligi za mchangani au wengi wanaifahamu kama ndondo. Lakini baada ya kuwa ameanza na ligi za mchangani, vile vile Diamond Platnumz ana mpango wa kuja kumiliki timu. Baada ya hapo Diamond Platnumz alizungumzia kwamba vile vile amenunua hotel ambayo hoteli hiyo anaikabidhi kwa serikali, na lengo la kuikabidhi hoteli hiyo kwa serikali ni kwa ajili ya kuifanya hoteli hiyo kuwa karantini, yani serikali itakuwa ikiwatunza wagonjwa wa COVID-19 katika hoteli hiyo ambayo Diamond Platnumz amesema tayari ishakuwa tayari na akainunua mwenyewe kwa ajili ya kuikabidhi serikali kuweza kupambana na janga hili la COVID-19 ambalo linasababishwa na virusi vya corona. Vile vile kitu kingine ambacho ameweza kukiongea Diamond Platnumz aka Young Oze Chibudi Chibude, japo ni kitu ambacho aliweza kukipigia promotion toka siku ya jana kwamba atatoa kodi ya shilingi, atatoa kodi ambayo ameweza kuifanua vizuri kwa ajili ya familia 500. Amesema anatamani kupata familia 300 kutoka nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile anatamani kupata familia 200 kutokea Dar es Salaam ambazo zitawekewa utaratibu mzuri kwa kushirikiana na WCB, uongozi pamoja na uongozi wa serikali za mitaa, ambapo watu hao wataweza kupatiwa kodi ya miezi mitatu. Baada ya hapo Diamond Platnumz baada ya kuongea hivyo ameweza kusifiwa sana, lakini baada ya kuwa ameposti swala hilo watu wengi walimchukulia Diamond Platnumz kama ni mtu ambaye amefanya kitu positive. Moja kati ya watu ambao walivutiwa na Diamond Platnumz kuweza kufanya jambo hili la kuweza kulipa kodi kwa watu ambao au kwa familia ambazo hazijiwezi ni Haji Sunday Manara ambaye pia huwa ni msemaji wa Simba Sports Club. Haji Sunday Manara ameposti screenshot ya tangazo la Diamond Platnumz. Baada ya kuwa ameposti screenshot hiyo, ameweza kusindikiza na caption ambayo imeandikwa, sijawahi kujuta kuwa na ushikaji na wewe. Wapo wabishi watasema mbona umetangaza, haha. Hii ni kwa ajili ya kuwa-inspire wengine waliojaliwa kidogo kuwatazama wenzao. Unajua nini mwamba, Mungu atakuongezea, ila mbaya atakufungulia riziki zaidi. Na kwa sasa bado kitu kimoja tu, akifanya hivyo na peponi tutakaa wote inshallah. Akawa ametag Diamond Platnumz, akawa amesema hoa, yani akawa amemwambia Diamond Platnumz aweze kuoa. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaendelea kufanya vitu vizuri kabisa ndani ya muziki wa Bongo Flava. Usisahau kuniwekea maoni yako